Jambo, hizo manyanya voidable zenyu zenye mmetumia Sifuna, hizo manyanya voidable zimenunuliwa how much? Kuna mtu alisweat haga kusikia ati Sifuna, Sifun, we are Sifun, ati anaenda Radio Jambo kinike.
Tukaamka na the People's SG akatuambia anaenda Radio Jambo for a show tomorrow. Of course atuongeleshe after our very successful rally in Kisumu organized by the one and only Kingpin Babu Owino. Punde si punde poli katokelezea, ona penye imeranka the People's SG, our presidential candidate Sifuna. Of course iko watu walipaniki. Anakonda ndio wamepiga masimu aka cancel show ya Sifuna kesho.
Jambo.
Habari gani mzee?
If Sifuna comes to that station tomorrow morning, we will switch it off and revoke your license.
Sasa Kibet unacheka nini jamani?
We have more radio stations than political parties in Kenya. Ukinifukuza kwa moja nitatokelezea ingine. And I want to thank you for very quickly stepping in because there are conversations that have to be had. And I am sure the irony is not lost on Kenyans that there was a time in this country when we used to have only one media house. And it was during the KANU days. So who knew that we would find refuge as people who believe in democracy in a media station owned by an actual KANU orphan? So shout out to my chairman, Gidi. Asante sana.
Nairobi.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna. Sifuna.
Edwin Sifuna. Sifuna. Wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende.
What role does Sifuna play in ODM?
Sasa hii Sifuna akienda, what will happen?
Wewe seneta, siku zako za kwenda zinakaribia.
Sifuna ndio sasa anasimamia wananchi.
Sifuna, mkubali mtu wache Ruto.
Ukileta kitu ya ODM hapa, Sifuna can kill you.
My brother.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So manze guys, right now Sifuna ni kama amekuwa tisho for the president, eh? Kwa sababu tell me why. So Sifuna was to have an interview today in the morning in Radio Jambo. Of course, unajua Radio Jambo is one of the radios that watu wa ushago, like the upcountry people listen to it most of the time. So Sifuna was to have an interview there in Radio Jambo. But apparently akatumiwa memo ama akatumiwa message that due to unavoidable circumstances, unavoidable in quote, that they cannot host him. By the way, do you know who is Sifuna bwana? Like unajua right now, kwanza at a particular time like this, this is a time that radios are so many, like you can't even. Alafu Sifuna is a powerful person that even if he says that he's going to the smallest radio station, trust me, people will listen to it. Alafu right, say right, podcasts are all over. Like these are not those days that radio stations were two or TV stations were two. Right now radios are everywhere. You cannot deny someone a chance to come and speak. Alafu so, we are talking about Sifuna. Sifuna is someone that can go to town today, pale archive, aanze kuongea and there will be crowd and people will listen to him. So bro, Radio Jambo hapo hapo now you failed. So I want you to listen to some of the reactions, then we'll come back and talk. But don't forget to subscribe, don't forget to support the channel. Listen.
So guys, mi sijui kama ameona hii story. Mi sijui kama ameona hii story, but apparently Sifuna alikuwa akuwe na show kesho Radio Jambo. So Radio Jambo wakamtext leo wakamwambia ati oh, due to unavoidable circumstances the show has been cancelled. He posted it. Akasema ati he, ni kama kuna kasimu kamepigwa, ni kama sitaenda show. Tell me why. Hey, watu wa Standard. Standard. Tell me why. Ameitwa na Spice FM saa usiku. Saa usiku na wakamtengenezea mpaka poster ya kesho 7 am. Kai. Mwathani ugeninwo ũguo Ngai. Sitaringa. God one. Sitaringa. Imagine una cancel show, unaitwa show. Na Radio Jambo, by the way, mtatuambia ni nini hiyo unavoidable.
Alafu simu zikatembea hivi kwa hewa, alafu all of a sudden Sifuna anatumiwa message za nyanya avoidable. Lakini Mungu ni nani? Mungu halali, Mungu hali kabichi, Mungu hali madhoroko. Tuko Spice FM kesho asubuhi Funga mlango moja, Mungu anafungua ingine. Spice FM kesho asubuhi from 7 to 8. Hiyo itakuwa mwejeje. Itakuwa imewakana hivi ya blue, moto ya blue. Yes, Sifu Nation, Spice FM. By the way, Spice FM, asanteni kwa kutuhostia Sifu. Yes, tuachane na hizo manyanya avoidable zingine. We, hizo nyanya avoidable zilikuwa how much? Na mnatumia mtu ati nyanya avoidable. You can't smell the room. You don't understand who Stephen is. Stay there with your nyanya avoidables. Sifuna, tutakuwa na wewe 7 to 8. Alafu please Spice FM, tafadhali Spice FM muifanye 2 hours, sio 1 hour please. Thank. Yes. Kaeni na hizo manyanya avoidable circumstances zenyu. Tumepata kwingine.
Radio Jambo. Edwin Sifuna asikuje hapo if you want peace.
There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we made the commitment to them. We did not make the commitment to them. We made the commitment to the
A few moments later.
I want to clarify, make it very clear that I am the supervisor that the president was talking about yesterday of this, the implementation of the MOU. I wrote it, I know it by hand. He didn't read it because I'm the one who took it to him. He didn't read it. So I am the one who will super. Zungumze nikiwa nimeshika hii Biblia na nataka Mungu wetu yule ambaye yuko juu aanze kutumia ile radi alikuwa anatumia katika vitabu vya ile Old Testament.
Inua juu vizuri. Yes. Yes. Agano za jamani.
Unajua yule Mungu
Agano la Kale.
Mungu wa Agano la Kale hakuwa na mchezo. Una cross na yeye anakupiga radi hapo hapo. Mnamalizana. Watu wote waje washike Biblia hii. Na nataka niseme nikiwa nimeshikilia hii Biblia. Hamna siku mimi Sifuna kama katibu mkuu wa chama, hakuna siku Baba Raila Amolo Odinga alisema ataunga mkono William Ruto kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Alituambia tuandae chama kwa ajili ya uchaguzi huo. Alituambia kwa sababu William Ruto alipenya kuingia katika uongozi na chini ya kura 200,000 baada ya yeye kupoteza uungwaji mkono Kenya nzima. Ilikuwa ni fursa safi sana ya chama cha ODM kuunda serikali. Akatuambia iwapo tu tutashikilia yale maadili yetu, iwapo tutashikilia tu zile kura ambazo tulipata mwaka 2022, William Ruto hana nafasi ya kurudi katika uongozi. Baba alikuwa mwanademokrasia, alikuwa anaamini kwamba kiongozi ambaye ameingia kupitia kura atolewe kupitia kura. Na ndio kwa maana wakati ambapo Gen Z walipoingia barabarani, Baba alisema tutamsaidia huyu jamaa afike 2027 ili tupate fursa ya kumtoa kupitia debe.
Haya, weka chini.
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Weka chini.
Let me tell you, my darling, Sifuna must go. Sifuna must go. Sifuna must go. Mnanisikiza? Ha? Mnanisikiza? Sifuna must go for presidency. Must go for presidency. Hawa mababu waende home. Ana rudisha, rudisha shoka sasa. Rudisha shoka, rudisha, rudi.
Maybe it can be true that there was unavoidable circumstances that led to canceling of Sifuna's interview. But again, let us ask ourselves, how do you cancel Sifuna? Right now, unajua right now you can, it's even better you cancel the president but not Sifuna, because trust me, people will listen to that radio if Sifuna comes. That one is you're sure of viewership or listeners in that radio that day. Alafu again, who listens to Radio Jambo by now? But najua watu up country Waluhya wanasikia sana. So it is so bad, but trust me, Sifuna is now powerful and I'm very sure kama kuna mtu mwenye ataswetisha President Ruto, trust me, Sifuna. Sifuna ataswetisha President Ruto. That one, be sure of it. Kwa sababu kama ameanza kumswetisha right now. And I also say, mimi, I'm not saying that I'm supporting, it's my life, and so I have a democratic right to support anyone. But I don't want to use my platform to support anyone at this time because no one is even paying me. But Sifuna, trust me, that guy is for Gen Zs bana. Me na ma Gen Z bana. So yeah, so Sifuna bana, if he goes for that thing, trust me, Ai bro, And I also have my vote. Yeah? Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel.